Takriban miezi minne na nusu iliyopita tumepokea fedha takriban bilioni 17. Bilioni 17. Fedha hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa katika miradi mbalimbali. Fedha za vituo vya afya vitano: Ngorongoro kituo cha afya Sale, Karatu kituo cha afya Eyasi, Monduli kituo cha afya Kisongo, Longido kituo cha afya Kitumbeini, Arumeru kituo cha afya King'ori. Bilioni 1 milioni 250. Fedha hizi zimetolewa takribani sasa tunakwenda mwezi wa tatu tokea fedha hizi zimetolewa. Tumepata fedha za kwanza za EP4R bilioni 2 kwa ujumla wake. Tumepata fedha za EP4R za maboma bilioni 1 na milioni 67 mara ya pili. Tumepata fedha za juzi za afua za COVID bilioni 12.7. Jumla takriban bilioni 17, kwa sababu ni bilioni 16.937. Sasa tumeitana hapa kwa sababu moja. Na mkumbuke fedha hizi zimekuja kinyume kabisa na mazoea tuliyokuwa nayo kwenye robo ya kwanza tu ya bajeti. Nyote ni wazoefu hapa. Robo ya kwanza kwa mazoea tuliyokuwa nayo ni kama robo ya kupumua hivi baada ya bajeti kupita. Sasa kwa nini tumekutana hapa? Fedha hizi zina deadline, ni tarehe 15 ya mwezi Disemba. Leo tunavyoongea hapa zimebaki wiki tatu. Hii miradi iwe imekamilika. Sasa Mheshimiwa Rais katoa maelekezo wazi kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu katoa maelekezo wazi kabisa. Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu katoa maelekezo wazi, wala sio mara moja wala mara mbili. Na humu ndani tumekuwa tukielekezana sana. Sasa niliona tukutane leo hapa tuongee wenyewe kwa wenyewe, uso kwa uso. Wasiwasi wangu tusipowekana sawa, tarehe 15 tutashikana mashati. Kwa sababu nimefuatilia baadhi ya maeneo, watu bado wako kwenye ule usingizi wa zamani, wako kwenye michakato. Watu wako kwenye michakato. Watu wamezama kwenye michakato. Nitamshangaa sana mtu ambaye amebakiza wiki tatu jengo hajaanza, na ukimjibu yuko comfortable tu kukuambia habari ya mchakato. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea, Mheshimiwa Rais, cha watu kujificha kusema kuna kutanua vifungu si kitu cha kweli.
Naam.
Na mimi nataka hapa tuongee tukiwa pamoja. Na hapa hapa mtu ambaye ana vifungu havijatanuliwa, hapa hapa tunapiga simu TAMISEMI, nimewaambia wawe standby na kikao hapa. Mtu anasema kifungu ambacho hakijatanuliwa, tunapiga simu TAMISEMI hapa hapa kinapitishwa. Na ndio maana na wenye viti wa halmashauri mko hapa. Hizi hadithi tukitoka hapa tufunge hizi hadithi. Yaani leo tukitoka hapa hakuna mtu kwenda kulala mpaka vifungu vyote vimepitishwa. Na TAMISEMI wamekubali kuweka watu wao mpaka asubuhi tupitishe vifungu vyote vilivyokwama. Mheshimiwa Rais kaisha maliza ngo yake. Sasa sisi tumekaa huku, hatuwezekani sisi tukawa ndio sababu ya mambo haya kutokwenda. Kwa hiyo ni lazima, yani ni lazima Tarehe 15 ya Disemba madarasa yakamilike. Katika jambo ambalo mimi sitashiriki kwenye mjadala ni tarehe 15 Disemba darasa halijakamilika. Vituo vya afya tarehe 15 Disemba lazima vikamilike. Ndugu zangu, sitaki kufanya siri kwenye jambo hili. Katika eneo mimi nimeshajitayarisha kupishana na mtu yoyote yule, hata nibaki peke yangu katika hili, mimi na declare. Lakini ndugu zangu, kwa nini tufike huko? Maana ungesema unaenda kukusanya mapato yako ya own source ndio ujengee, tungekuelewa. Lakini fedha umeletewa, wala hujafanya kwenda kujenga. Yaani tuseme kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtu wa mwisho ili tushinde kwenda kujenga. Haiwezekani ndugu zangu. Sisi tuna uweledi wa kutosha, tuna uzoefu wa kutosha. Haliwezekani tukashirikiana kwenye mambo yasiyokuwa naeleweka. Mimi nawaomba, nawasihi, naelekeza kwamba ndugu zangu tukafanye kazi. Baada ya kusema hayo, mimi tusipoteze muda, nafikiri tuanze. Na ningeomba hapa mkurugenzi unaposimama utuambie madarasa, ututajie darasa moja baada ya jingine. Kama kuna sehemu najenga madarasa matatu utuambie. Mimi Kitumbeini, mkurugenzi wa Longido, Kitumbeini najenga madarasa matatu. Hapa hakuna taarifa za jumla jumla. Tafadhali usisimame hapo ukatuambia na madarasa 100. Wote tunajua hilo. Nani asiyejua hilo? Sisi tunataka unatuambia Longido na madarasa matano sehemu fulani, na madarasa mawili sehemu fulani, una madarasa mangapi? Sisi tuna noti hapa. Maana asitokee mtu, unajua rasi tunaweza kuwa tumekaa hapa, mtu ana madarasa 100, kumbe sisi tunahangaika manunuzi, tunafikiria ni manunuzi, kumbe hata kujua madarasa matano yako wapi, 10 yako wapi, wapi, mtu hajafanya.
Kweli.
Unapotuambia hapa sijui tuna chumba cha dharura, yani hapo usimame ukitaje kinajengewa wapi na hatua gani imefikiwa. Kwa hiyo naomba taarifa mimi nimeziona hapa. Taarifa ziko kijumla jumla tu. Ziko kijumla jumla. Sasa hapa anasimama mkurugenzi mwenyewe, wala sio mchumi, anatueleza